Huku nchi ikikabiliana na tishio la kuwapoteza watu zaidi kutokana na athari za janga la njaa, watoto wakiwalilia mama zao ambao hawana namna ya kuwatuliza. Kinaya ni kuwa sehemu za Chepkorio, kaunti ya Keiyo, kilio cha wakulima ni tofauti. Mazao ni mengi ila hawana pa kupeleka viazi wanavyoendelea kuvuna. Kwa gunia moja la viazi ambalo kwa kawaida wanauza kwa shilingi 2,000, sasa wanauza kwa shilingi 700 peke yake. Na la kutonesha kidonda ni kwamba wa kununua hakuna.
Chakula kweli iko, lakini shida ni ile hatuna mahali pa kuuza.
Tunauza hii viazi kwa bei rahisi sana, watu hawana nunua kwa pesa mzuri, na watu wanasikia njaa, wako na njaa zaidi.
Lakini sio viazi peke yake, kabeji nazo zinatishia kuozea kwenye mashamba. Eneo hili likiwa limepokea mvua ya kutosha kwa mazao kama haya.
Chakula iko ya kutosha hapa hivi. Kuna viazi, kuna mboga, kuna maziwa na watu huko Turkana wanaumia.
Amini usiamini, kabeji moja wakiuza kwa shilingi 3 peke yake. Eneo la Njambini sio tofauti. Vyakula hapa vile vile vinauzwa kwa bei ya chini mno. Wakulima wasielewe mbona serikali isinunue na kupeleka maeneo yaliyoathirika.
Sasa mimi niona kwa television haki watu wanakufa njaa. Na mboga kama hii tunapatia ng'ombe, wangekuja na hii magari ya jeshi wabebe hii chakula watununulie, wapelekea watu wanakufa kwa njaa, badala ya hii chakula yetu kupotelea hapa. Ni mingi sana, hata mimi nashindwa vile watu wana Kenya inasema ati haiwezi kulisha watu.
Kule Transmara, mawakala nao kutoka maeneo mengine wamefurika wakipangia kupata faida kutoka kwa mahindi ambayo sasa wakulima wapo katika haraka ya kuuza kuondoa hasara ya kuharibika kwenye magala yao.
Tuko na shida sana kwa vile watu wa nje wanakuja wanachukua mahindi kwa hapa na malori na wanafinya watu tena kwa bei.
Lakini yote haya siyo ajabu. Wimbo umeimbwa mwaka baada ya mwingine wa umuhimu wa kuweka sera mwafaka kuhakikisha kuwa Wakenya hawataangamia tena kwa janga kama hili ambalo laweza kuepukika. Ila inadhihirika wazi sasa kuwa huenda wananchi wakawa wako peke yao, serikali yao isionekane kuwa na nia yoyote ya kuwakinga, na kana kwamba hawajakuwa wakitizama runinga. Kupitia msemaji wake Alfred Mutua, idadi ya vifo vinavyotangazwa kutokana na kiangazi ni hadithi tu.
Tunataka Mkenya yoyote anayefahamu mtu ambaye amefariki aweze kutuambia na tuweze kuwa na hiyo ripoti, kwa sababu sisi tumeuliza viongozi wa serikali walio kule na wamesema hakuna mtu amefariki.
Ikiwa sasa ni kama mazoea nchi kutegemea msaada wa chakula kutoka nje mwaka baada ya mwingine.
Help us. Don't just leave it to us.
Serikali ingekuwa na mipangilio kabambe, vifo vinavyoshuhudiwa sasa vingeepukika. Sababu ya bodi ya nafaka kwa mfano katika eneo la Kilgoris ya kutonunua mahindi yanayouziwa mawakala isieleweke, ilhali ghala la serikali tayari halina nafaka ya kutosha kuwalisha walio na njaa. Mkulima ambaye anajitahidi mwaka baada ya mwingine akiwa bado hajapewa motisha kutoka kwa serikali, gharama ya pembejeo ikiendelea kuwa juu, juhudi zao nazo zikipotelea chini. Kulingana na wadau, Wakenya hawapaswi kuwa na matumaini ya mambo kuwa tofauti mwaka ujao. Endapo serikali haitachukua jukumu iliyotikwa kwa umakini, hali huenda ikawa hata mbaya zaidi. Esther Kahumbi, KTN Leo.